Karibu kwenye mdahalo wa SemaNaCitizen ambapo hii leo tunaangazia tu lile swala linaloendelea katika sekta ya afya kuhusu mgomo wa wauguzi ulioanza majuma matatu yaliyopita. Hadi kufikia sasa kuna baadhi ya kaunti ambazo zimelegeza kamba, wauguzi wamerejea kazini. Baadhi ya kaunti ziliweza kutekeleza ile ahadi ambayo iliafikiwa katika mkataba wa kurejea kazini mwaka wa 2017 mwezi Novemba, wakati ambapo Josphat Nanok, gavana wa Turkana, alipokuwa mwenyekiti wa baraza la magavana. Lakini hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa ni sharti wauguzi warejee kazini wakiwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuwa serikali haina pesa. Hebu tusikize.
Tunataka kuona kama iko na kitu inaitwa industrial peace katika taifa letu. Ikianza hapa leo ni wauguzi, kesho ni madaktari, kesho kutwa atakuwa walimu, bado walimu wa chuo kikuu atakuwa na goma. Sasa hii mgomo inazuka, baadaye Atwoli atakuja na ile mkoba pale, hiyo pesa inatoka ni ile ile, ni moja tu.
Hatuwezi kila mwaka rais aongezwe mshahara, makamu aongezwe mshahara, gavana aongezwe mshahara, mjumbe aongezwe mshahara, MCA aongezwe mshahara, yule mwingine mwananchi jameni, ataponea wapi?
Naam, kauli na ilianza mwaka wa 2016 tarehe 5 ambapo wauguzi waligoma pamoja na madaktari. Mgomo wa madaktari ulidumu siku 100, lakini wauguzi waliamua kurudi kazini baada ya kuongeleshwa na baraza la magavana, ambapo walikubaliana kuwa kuna yale matakwa ambayo walikuwa wametaja yataweza kushughulikiwa. Naam, ilipofika mwaka wa 2017 Juni tarehe 5, wauguzi waligoma tena kwa sababu yale ambayo walikuwa wamekubaliana mwaka wa 2016 hayakuwa yameafikiwa, na mgomo huo ulidumu miezi mitano. Novemba tarehe 2 mwaka 2017 ndio wakati ambapo mgomo huo wa miezi mitano wa wauguzi ulipositishwa baada ya baraza la magavana kusaini mkataba wa kurejea kazini na muungano wa wauguzi, na mkataba ulihusu marupurupu ya huduma na sare. Ilipofika mwaka huu, mwaka 2019, wiki tatu zilizopita, Februari tarehe 4, wauguzi wakagoma katika baadhi ya kaunti ambazo hazikuwa zimetekeleza ile ahadi ambayo iliyokubaliwa mwaka wa 2017. Siku iliyofuata baraza la magavana likaelekea mahakamani na mahakama ikasitisha mgomo huo kwa siku 60 ili kutoa nafasi ya mazungumzo na maelewano kati ya baraza la magavana, wizara ya leba na muungano huo wa wauguzi. Februari tarehe 13 mwaka huu wa 2019, rais akawaamuru wauguzi kurejea kazini mara moja. Hiyo ilikuwa siku ya Jumatano, na rais alisema kuwa wauguzi warejee kazini ifikapo Ijumaa, la sivyo wafutwe kazi na wauguzi wengine waweze kutafutwa kuchukua nafasi zao. Na hapo jana tumeweza kumsikiza Rais Uhuru Kenyatta hapo akisema hakuna pesa za kuwalipa wauguzi wanaogoma. Joy Mdivo, wewe ni wakili, ukiangalia tu jinsi mambo yalivyokuwa kuanzia mwaka wa 2016 hadi sasa, mwajiri anaweza kukubaliana na yule aliyemwajiri kuhusu kitu fulani na wasaini mkataba, kisha aseme hawezi kutimiza yale mambo aliyokubaliana?
Mwanzo nataka kukushukuru kwa kunialika studio leo na nataka pia kukubaliana na vile unavyosema. Mkiwa na kuagana ama kukubaliana baadhi ya kati ya aliokuandika kazi na wewe ulioajiriwa, hiyo contract ya employment ni kitu ambacho katika sheria kinakubalika. Na ukienda kotini ukijitetea kusema kwamba tuliagana hivi lakini amefanya hivi, hiyo document inakutetea wewe.
Kitu ambacho wauguzi wamekuwa nacho, ile return to work formula, ni kitu ambacho hata kama si tuseme CBA, ni kitu ambacho wanaweza kujitetea nayo kwa sababu it was a negotiated settlement.
CBA
Watu wote walizungumza na wakakubaliana. Na katika makubaliano, hata kama makubaliano hayajaandikwa, lakini kila mtu aliketi chini na tukawafikiana na tukasema ndio mwelekeo huu, basi lazima watatekeleza huo mwelekeo. La muhimu pia kukumbuka ni kwamba wauguzi walifanya jambo la maana. Hawakuenda kujitetea katika serikali, national government. Walijitetea mbele ya baraza la magavana. Hilo ni muhimu kwa sababu afya ni kitu ambacho imegatuliwa, ndio.
nimegatuliwa.
Na katika ugatuzi huo basi kila kaunti ina jukumu ya kuangalia wale ambao wanafanya kazi katika sekta ya afya kivyao. Ndio unaona kwamba kuna kaunti zingine zimetafuta mbinu na mikakati ya kuweza kuwarudisha wauguzi wao katika hospitali zao, maana wao wana haja na wauguzi wao kuendelea na kazi. Kwa hivyo ukiona kwamba rais ameingilia kati, kwangu mimi naona ni kitu ambacho hakieleweki, manake hawakuzungumza naye, hawakusikizana naye, na waliosikizana nao wanaelewa ni nini walichosikizana. Kwa hivyo kwa magavana kwenda kukimbia na kusimama nyuma ya rais kumwambia wewe waambie warudi kazini, kwangu mimi ni uoga fulani, sijui wanaogopa nini.
Naam, Halima, wewe unatoka kaunti ya Machakos ambayo ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeweza kutekeleza ahadi ambayo mlikubaliana kwenye ile return to work formula. Ukiangalia jinsi kaunti yako imeweza kutekeleza na uangalie kaunti zingine hazijaweza kufanya hivyo, unahisi vipi?
Kama muuguzi nahisi vibaya kwa sababu muuguzi yeyote katika pembe la taifa hili kuna kazi ambayo anafanya, na siwezi sema ya kuwa muuguzi wa Machakos ndiye anafanya kazi ambayo ni bora zaidi kuliko muuguzi wa Mandera ama wa Turkana. Baraza la magavana liliketi na sisi, hatukuketi kwa siku moja. Wakenya wanafaa wajue tuliketi kwa muda zaidi ya mwaka mmoja, tukatembea ile safari na wao, wakaelewa ni kazi gani muuguzi anafanya. Wakija kukubali kutupatia zile pesa, walituambia kwa sasa hatuna fedha. Nakumbuka nilikuwa katika hicho kikao, Waziri Mailu akatuambia, nawaomba kwa sasa hatuna pesa.
Sasa hiyo ni mwaka 2017.
17 hatuna hizi pesa, lakini tukikubaliana na nyinyi saa hizi mwaka 2018 tutakuwa tumeweka hizo pesa katika bajeti na mtalipwa, na tutawalipa kwa muda wa miaka 3. Na kwa wakati huo Wakenya walikuwa wameumia miezi 5 bila matibabu, kutoka sehemu ile ya chini kabisa mpaka katika hospitali zote za rufaa za kaunti.
Naam.
Sisi kama wauguzi, huruma ndio imetufikisha hapo. Ukiangalia ulimwengu mzima, wauguzi wanalipwa pesa nyingi. Nikikupatia tu pengine mfano wa Amerika, wauguzi wanalipwa kwa masaa, wanalipwa kutoka dola 32 hadi dola 45 lisali moja. Ukihesabu hizo pesa kuzirudisha mahesabu yetu ya Kenya ni pesa mingi sana.
Naam, lakini
Rais anasema tunalipwa pesa kidogo, tutosheke na hiyo. Rais tunamuomba asisahau ya kuwa nikiwa kama muuguzi nina watoto ambao wako shuleni wanahitaji karo za shule. Nina watoto ambao wako nyumbani wanahitaji kukula. Ninahitaji mavazi. Ninahitaji kujenga nyumba. Mimi kama muuguzi ambaye nashughulikia Mkenya mwingine akiwa hali yake ile mbaya ya chini kabisa, nina mahitaji ambayo yanahitaji fedha niweze kuwashughulikia.
na wakati huo ambapo mkisitisha mgomo Novemba tarehe 2 mwaka 2017, katibu mkuu wa muungano wenu Seth Panyako alisema kuwa, na nitaweza kumnukuu, sema kwa Kiingereza, over 85% of Kenyans living below the poverty line cannot afford the expensive private healthcare and therefore we call off the strike.
Yes.
Msimamo huu umebadilika kuwa mmesahau kuwa kuna hawa Wakenya wote ambao wanategemea zile huduma za afya za umma.
Msimamo huo hatuwezi kusahau. Wauguzi ni watu ambao wana huruma na hatuwezi kusahau. Lakini swali langu ni hili. Mashirima, una deni langu. Tulikaa chini ukaniambia nitakulipa muda fulani. Nikakuwa mungwana zaidi nikakukubalia. Nikakupa mwaka mzima. Lile deni bado sikutaka unipatie pesa zote mara moja. Nikakupatia miaka 3. Na kwa ile miaka 3 nitachukua kidogo mwaka wa kwanza, kidogo kingine mwaka wa pili, kingine mwaka wa tatu. Itakuwaje leo urudi uniruke Useme hata hizo pesa hakuna, kile ambacho tulitia saini ni makosa, hata mbele ya Mungu haifai.
Naam, Joy, ukimsikiza Halima ana uchungu ambao wauguzi wengi wako nao. Lakini swali ni je, wakati ambapo mahakama imetoa agizo kuwa mgomo huu usitishwe kwa siku 60 ili kutoa nafasi tu ya mazungumzo zaidi, wana haki ya kukataa kusikiza mahakama ama wana haki ya kukaidi hiyo amri ya mahakama kwa sababu wanahisi kuwa tumekuwa tukifuata mambo sawa sawa, lakini pia sisi tunahisi tumedanganywa.
Ukiangalia kabla hata kundi lolote liende katika mgomo, kuna masharti lazima watatimiza ili waende mgomo.
Naam.
Na moja masharti hayo ni kwamba lazima mtatoa notisi mseme siku fulani tutaenda katika mgomo.
Mgomo.
Na katika situation kama hii ninavyokumbuka mimi, hata katika kuanzisha mgomo, maana kaunti zingine notisi yao walikuwa wametoa kuchelewa kidogo, hawakuanza mgomo siku ya kwanza, walianza siku ya pili yake, siku ya tatu yake, manake walikuwa wamepeana notisi kwamba tutachukua hatua hii, na wamepeana muda ambao ulikuwa mwafaka. Kwa hivyo mtu akisubiri angoje muda uishe, alafu sasa ndo akimbia mahakamani kusema kwamba hataki, ona tayari ye mwenyewe, maana katika sheria tunasema he who seeks equity seeks with clean hands. Yani ukienda mahakamani ukitaka kutetewa, we mwanzo uwe huna makosa. Lakini kama una makosa, basi hiyo haki unayotafuta we mpaka usahihishe makosa yako, hufai kusikizwa. Na ndio ninaona wanatumia nguvu hizo kusema by the way, hata mkisema kwamba turudi kazini haturudi, manake hata tukienda kubaini mbichi na mbivu wataona kwamba walifuatilia utaratibu ambao ulioko.
Lakini mahakama imetoa amri.
Najua
Hiyo amri haina msingi, haina udhabiti ya kuwa inapaswa kufuatwa.
inayo, lakini sasa ndo nakwambia mtu akikataa sasa vile wauguzi wamekiuka amri, itabidi sasa unarudi ile inaitwa contempt of court proceedings, kusema kwamba huyu
Ndio hiyo ambayo Seth Panyako naye anapaswa kufika mbele ya mahakama.
naam. Na ikifika hapo sasa ndo nasema hata katika kujitetea ana mahali pa kujitetea, manake atasema huyu hata akija mahakamani alijua vizuri sana kwamba tunamwambia tuna mgomo na ana mahali pa kujitetea.
Naam.
Lakini tukiangalia katika a more global perspective, katiba yetu ndio ni nzuri, lakini ndo ilifungua nafasi kama hii. Katika katiba ya zamani watu kama wauguzi, walimu, hawa watu ambao wanafanya kazi inayoonekana ni ya dharura walikuwa wamenyimwa haki ya kwenda migomo. Polisi, kuna watu ambao walikuwa hawawezi kabisa kwenda mgomo. Tukapitisha katiba mpya, tukasema katika katiba mpya watu wana haki ya kujitetea, ya kupicket na kwenda kusema kwamba wanataka haki zao. Kwa hivyo hiyo haki iliyopewa katika katiba hatuwezi na turudi mfumo wa zamani tuseme by the way kuna watu fulani hapa ambao wanalipwa kwa huruma ama wanalipwa kwa imani.
Lakini pia katiba hiyo hiyo pia inasema hata ukiwa unatekeleza haki yako usihujumu haki ya mwenzako. Maana kuna haki ya Mkenya kupata huduma za afya. Sasa muuguzi akiamua kuwa nina haki ya kugoma, yule Mkenya hapati haki yake.
Na
Ama vipi Halima?
Ni ukweli, na jukumu liko kwetu sisi kwa wauguzi na liko pia kwa mwajiri wetu. Vile dadangu amesema, mikono yako tayari
Ni michafu.
una deni la mtu, hutaki kulipa. Umepewa notisi ya kutosha. Kaunti kama yangu, Vihiga, Mombasa, Nairobi, waliongea na wawakilishi wa wauguzi na wao hata wakaandika barua. Kaunti ya Machakos iliandika barua SRC ikawambia si tuko na pesa za kulipa, SRC wakanyamaza. So hatuelewi, leo ni rais anasema hatalipa, hana pesa. Kesho Controller of Budget anaandika barua anasema chukua zile pesa kidogo. SRC nasema ukiongeza wauguzi pesa itabidi uongeze kila mtu. Kwanza shutuma kubwa sisi kama wauguzi ni kwa SRC. Kikatiba tunajua kazi yao. Wameacha kazi yao, wamekuja kudhulumu wale ambao ni wanyonge, kwa sababu wakiguza mishahara ya wabunge wataondolewa pale, lakini wanashikilia wale wanyonge. Si vizuri. Kila tume inafaa ifanye kazi yake. Na ikiwa SRC hawakuwa, tukitaka kwenda kuzungumza na wao walituambia twende tuzungumze na counties ambazo zimetuajiri. Tumezungumza na county, tumekubaliana, county ziko na pesa hata zimelipa, wanasema wao hawawezi kupitisha kwa sababu itakuwa dhulma.
Kaunti ndizo zinafanya kazi na sisi na zinaelewa dhulma iko kwa nani na haiko kwa nani.
Na ukiona ile barua ambayo ilikuwa imetumwa kwa hizo kaunti ambazo zimelipa wauguzi hayo marupurupu, hiyo barua ikisema kuwa hata yale marupurupu yaliyolipwa yarudishwe, wewe una wasiwasi kuwa hilo litatekelezwa katika kaunti ya Machakos kwa mfano?
Yaondolewe. Sina wasiwasi kwa sababu Controller of Budget ana kazi yake. Kaunti yangu pia kama mwajiri ina kazi na jukumu lake kikatiba. Na ikiwa wao wenyewe, Senate ilisema vizuri, zile kaunti ambazo zimelipa wauguzi watawasimamia, watawacushion. Kwa hivyo hakuna vile mtu mmoja anaweza amua hautalipa, umeambiwa regesha. Hata kisheria hakuna pesa ambazo unaweza mpatia mfanyikazi na uregeshe, it is against the law.
Joy, ni kweli vile anavyosema Halima kuwa zile pesa ambazo wameshalipwa kama marupurupu katika kaunti za Machakos, Migori, Mombasa, Vihiga?
Kama mmesikizana na mwajiri wako na amekuongeza mshahara, itabidi mtaketi chini msikizane tena ndo akupunguzie mshahara. Hivyo ndivyo kanuni za uajiri unaendelea. Sasa tuseme mmefanya kazi, alikuongeza mshahara, amefika mahali ameona biashara haiendelei vizuri, inabidi apunguze mshahara ama akufute. Anaweza kuambia Mwashirima, sikiza hii, aidha unipatie, uniregeshe 20% angalau, ikiwa vizuri utakurudishia, au mkisikizana basi inaweza kurudishwa chini. Lakini mwajiri akishatoa mkono akakunyooshea na akakupatia, huwezi tena kurudisha huo mkono useme kwamba ninachukua. Hilo ni la kwanza. La pili, kila kaunti ina jukumu la kuangalia wafanyikazi wake wa kiafya. Kwa hivyo jukumu la kufanya kutekeleza hiyo maneno hilo, yani hilo jukumu ni katika kaunti peke yake. Kutoka national government kuna kiwango cha pesa ambacho wanapokea kwenda katika kutekeleza maneno ya afya. Lakini kama kaunti inaweza kuonyesha kwamba ilitafuta pesa mahali kwingine, pengine walifanya festival, watu wakalipa ada kwenda kwa festival, wamepata pesa za dharura, wanaweza kuongeza kwa wafanyikazi, waseme nyinyi kitini. Hakuna kitu ambacho kinawazuia kuwalipa wafanyikazi wao, manake ni jukumu lao, si jukumu la national government. National government inafanya kusaidia tu. Kwa hivyo nikiona hii barua inatoka kwa SRC na hii nyingine inatoka kwa Control of Budget, unless Control of Budget anaweza kuonyesha jinsi fedha ambazo zilikuwa zimetengewa kitu kingine kimekuwa misappropriated ama mischanneled kwenda kulipia wauguzi, basi hapo ana haki ya kusema by the way hatuwapatia pesa zingine. Lakini kama county inaweza kuonyesha fedha mlizotupa za healthcare ndizo hizi na tumetumia katika njia hiyo, na hizi zingine extra za dharura tumetoa mahali fulani na tukaongezea pale, bas kesi inkwisha. Manake jukumu la kumlipa ni la county, si national government.
Naam. Na mtazamaji, nakuuliza, je, mgomo wa wauguzi umekuathiri vipi? Je, mgomo wa wauguzi umekuathiri vipi? Nambari ya arafa ni 22422 ama kupitia mitandao ya kijamii Twitter na Facebook ukitumia hashtag #SemaNaCitizen. Kuna mmoja hapa anajiita Dr. Amos Chimaina anasema mothers looking for delivery services are most affected. Kuna mwingine hapa anasema anafurahia mjadala unaoendelea. Lakini pia tuna wanahabari wetu katika kaunti mbalimbali ambao wanaangalia jinsi hali ilivyo katika kaunti hizo. Hebu tuanze katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo Collins Shitiabai anaungana nasi kutoka mji wa Kitale.
Mashirima, katika kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambayo bado wauguzi wamekaidi amri ya kuweza kurejea kazini, na nitawauliza wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, je, tangia mgomo wa wauguzi uanze umeweza kuathiri vipi? Mgomo wa wauguzi ulipoanza umeathiri vipi nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia? Takushikia.
Kama wakazi wa Trans Nzoia, sisi tumeathiriwa sana, na wakati unapoenda kule hospitali utaona kwamba watu wako wanakonjeka, watu wako wanakufa, na sisi ndio maana tumesema kama watu wa Trans Nzoia na pia kama viongozi wa Trans Nzoia kwamba tunaomba serikali ya Trans Nzoia ama serikali kuu ya Trans Nzoia na serikali ya national wakuje kwa meza waongee ili huu mgomo uweze kuisha. Maana wakati sisi tunapoendelea kuongea na kupiga story mingi, wale watu ambao wako wanaumia ni hawa watu wetu ambao ni watu wa chini. Na sisi kama wakaazi wa area hii hatufurahii wakati unapoenda kule unapata mama analia, watoto wanalia kwa sababu hatuna matibabu.
Ikatufanya kwamba lazima sisi tusimame na tuseme kwamba ni vizuri, lazima tujitokeze. Tunaomba kwamba sisi tunaomba, tunataka kwamba watu waje kwa meza waweze kuongea, na tunamuomba mheshimiwa gavana, maana gavana amefanya kazi nzuri. Sisi tunamuomba aje kwa meza na hawa nurses waweze kuongea ili tuweze kupata suluhu ya mgomo huu.
Tuambie nurses, nini hao wauguzi na serikali ya kaunti, nani yako sawa? Wale ambao wanagoma ama wale ambao wamekataa kulipa hayo marupurupu ama kutekeleza yale ambao wauguzi wanataka?
Nataka kusema kwamba kulingana na vile tunavyoona ni kwamba kaunti inasema haina pesa, ili hali nurses pia kwamba wanadai wanataka haki yao. Hawa watu wote wawili, kila mtu akifuruta kwake, hatutapata suluhu. Tunaomba kwamba mazungumzo yafanyike. Mazungumzo yakifanyika, bila shaka sisi tutapata suluhu na suluhu itapatikana. Suluhu ni moja tu ndugu yangu. Suluhu ni watu waje kwa meza waongee. Hiyo ndio suluhu sisi tunaomba ifanyike.
Mwingine, je, mgomo wa wauguzi umewaathiri vipi nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia?
Kwanza kabisa mgomo wa wauguzi umeleta shida kubwa kwa kaunti hii ya Trans Nzoia, kwa sababu ukienda kule mashinani madawa hayapo na yale yako ni madogo, na kwa sababu hakuna nurses inakuwa ni vigumu sana watu kuhudumiwa. Kutokea chini kati ya dispensary 104 ambazo tuko nazo kwa kaunti hii, zote zimefungwa kule mashinani, watu hawapati huduma. Kwa hivyo watu wameathirika. Ndio maana tumekuja kuongea kwamba watu county government ya Trans Nzoia na nurses wakae chini. Kuna kaunti ambazo tayari wa nurses wameresume kazi, si kwa sababu zile kaunti zina pesa, ni kwa sababu wana ile return to work formula kwamba wameenda chini wakubaliana kwamba licha hatuna pesa, wacha nurses warudi, wakati kaunti itapata pesa itawalipa. Na hii inakubalika kwamba hata nurses hawa tumeongea na viongozi wao kwamba wakubali kurudi, na wao wako tayari, wameongojea county government ya Trans Nzoia ikae chini na wao waweze kuongea mazungumzo yawepo ili warudi kazini. Kwa hivyo hatutakubali kuangalia kwamba watu wanaumia, wasee wanaumia na wamama wengine wako na rufaa kwa hospitali zingine, wengine wanaenda kwa private hospitals whereby hawana pesa za kulipia matibabu ya juu kama hayo. Tunauliza county government yetu ya Trans Nzoia kwamba wajitokeze sasa, kuwe na mazungumzo na Nurses Union ya Trans Nzoia County ili watu waanze kutibiwa jinsi ambavyo tunataka. Mgomo umetuadhiri sana, watu wanaumia, wanyonge wako naumia, wenye hela ndio wanakubali kwenda kwa hospitali zile kubwa kubwa, lakini wale wachache je? Tunauliza kwamba gavana wetu wa Trans Nzoia na serikali yake wa initiate timu ya kuongea, na kama wanaona ni vigumu, basi hata mimi nimejitolea kuwa mpatanishi. Kwani iko nini? Si mimi naweza kuwa mpatanishi ili nipatanishe hizo timu mbili ambazo zinavutana ili watu waendelee kupata matibabu. Yeah.
Sawa. Kwa hakika baadhi ya yale nini chama cha wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia na pia katika kaunti ya Pokot Magharibi, kwa sababu hapo jana tuliweza kumuona gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi alisema wale wauguzi ambao wako katika mgomo wameweza kufutwa kazi na siku ya Jumatatu watakuwa wakiajiri wengine. Wale wanachama wa wauguzi katika kaunti hizi mbili ya Pokot na Trans Nzoia wanasema kwamba wanataka wakuwe na ile return to work agreement, ndiposa wakiweza kurejea kazini wasiweze kupata shida zozote, na pia wakuwe na mkataba wa kuweza kurejea kazini. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, sina la ziada na kuelekeza moja kwa moja hadi mjini Kisumu ambapo nampata mwenzangu Laura Otieno anazamia maswala kama haya haya. Laura, uwanja ni wako.
Naam, shukran sana Shitiabai, masuala mazito hayo umeangazia hapo ulipo. Na hapa katika kaunti ya Kisumu pia mgomo wa wauguzi umeingia wiki ya tatu, na kama wanavyosema kwamba fahali wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi. Tupo hapa tu kando ya hospitali ya rufaa ya Kisumu ili pengine tuweze kujadiliana alifube na wenyeji hapa ili watueleze, je, wakiwa wagonjwa basi wanaenda kutafuta huduma wapi? Maanake huduma katika hospitali za umma na zile zahanati pia hazitoi huduma zozote. Mmoja huyu hapa, tafadhali ndugu, tueleze, ikiwa utakuwa mgonjwa leo hali itakuwa vipi?
Yes. Oh, hapa kama wakaaji wa Kisumu kuhusu mgomo wa madaktari ya hospitalini tunaona shida sana, imetudhuru vibaya sana kwa sababu watu wanagonjeka magonjwa tofauti tofauti. Yenyewe watu wanaweza gonjeka magonjwa ingine rahisi, lakini wanaweza angalia kwa upande moja tu.
Kana kwamba ni malaria, lakini tuna wagonjwa ambaye wako na ugonjwa tofauti tofauti, ambaye hii mgomo vile imefanyika karibu wiki 3 nzima sasa. Sasa au wagonjwa ambaye wako na ugonjwa tofauti tofauti wanaumia vibaya sana, sababu usaidizi wao ni kidogo. Tuna wengine wanachukua dawa na dawa inapatikana kwa mahospitalini, na hao sasa hizo madawa ambayo wanaipata wanakosa sasa. Sasa inamaanisha maisha ya wananchi inachukuliwa kama maisha ya mnyama fulani. Sasa hii mgomo ambaye tunaona inaendelea imetuthiri vibaya sana kama wananchi. Sasa hii jambo ambaye tunaiona inaendelea inabidi tuende kwa serikali. Sasa serikali waangalie kuhusu maisha ya binadamu, waangalie kama hao ndio uhusiano ambayo inafanyika kati yao na madaktari ifanyike, ili waangalie maisha ya binadamu, wasiangalie kwa hii ufupi ya magonjwa ndogo ndogo. Tuna wengine wana ugonjwa mbali ambayo inafanyika na badilishwa madamu, na hii inafanyika kila siku, inafanyika kila wiki, na hii mgomo imeenda hadi wiki 3 sasa. Sasa kuhusu hao watu tuende kwa serikali, serikali angalie maisha ya binadamu, angalie maisha yetu kama binadamu wa nchi yetu ya Kenya. Sasa hii jambo wafanye haraka haraka, ala ala ifanyike na itendeke, ili madaktari warudi mahospitalini wasikie mambo yao, nasi pia waangalie maisha yetu kama binadamu.
Haya, shukran sana. Na kama Kisumu ni mojawapo ya kaunti ambazo inafaidi mfumo wa afya kwa wote, na pengine tungeungana na mkazi mwingine ili atueleze. Kuna wakati ambao rais alikuja hapa na akazindua rasmi ile UHC card, ambapo alisema kuwa wakaaji wa Kisumu wanaweza kuingia katika hospitali na wapate huduma za afya. Je, kama mkazi, hiyo imekuathiri vipi?
Mi naona hapo, naona ni mzuri kabisa kwa kitendo rais yetu ilitufanyia ili tupate matibabu ya bure, tunaunga hapo mkono.
Lakini sasa wauguzi hawako kazini. Ukienda pale hospitalini wauguzi hawapo.
Hapo pia tunaomba serikali yetu ili wafanye haraka ili madaktari warudi kazini ili tupate matibabu.
Haya, nashukuru sana. Basi katika kaunti ya Kisumu, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o aliweza kusema kwamba hatalipa wale wauguzi, manake itakuwa ni kukiuka katiba ya Kenya, ambapo alisema kuwa ile tume ya kushughulikia masala ya mishahara ilisema kuwa wale wauguzi wasilipwe. Basi gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o alikuwa amesema kwamba ataweza kuandika wauguzi wengine kwa muda mfupi ili waweze pengine kutoa huduma za matibabu katika zile hospitali za afya. Kwa sasa wale wauguzi ambapo wapo kazini ni wale ambao wako katika kandarasi za kibinafsi ambao wanatoa huduma zao katika hospitali mbalimbali. Ila katika hospitali zingine kama hospitali ya rufaa ya Kisumu hakuna huduma zozote zinazotolewa, manake muungano wa wauguzi hapa katika kaunti ya Kisumu umesimama kidete na kusema kwamba hadi wakati ambapo marupurupu yao yatalipwa basi hawatorejea kazini. Kufikia sasa pande zote mbili zimekaza kamba na sasa imesalia kutia macho tu ili kuona ni yepi ambayo yatajiri hapo baadaye, na wakazi pia wataweza kupata huduma za matibabu mahali wapi. Narudisha usukani kwako studio.
Nam, asante sana Laura Atieno kutoka kaunti ya Kisumu ambayo ni mojawapo ya kaunti ambazo wauguzi bado wako kwenye mgomo wakiwa wanasisitiza kuwa lazima wapate marupurupu yao yaliyokubaliwa mwaka wa 2017. Baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa baada ya lile swali nilokuuliza ni je, mgomo wa wauguzi umekuathiri vipi? Kuna wengi ambao wametuma ujumbe lakini hawajasema majina yao. Mmoja anasema wauguzi wana kazi ngumu, wapewe mishahara mizuri. Mwingine anasema watu wanateseka, all things will pass away, lakini anasema wauguzi warejee kazini. Mwingine anasema Wakenya wanapaswa kujua kwamba mgonjwa huhudumiwa na professional kadhaa, sio wauguzi peke yao, lakini pia serikali inapaswa kuwaheshimu wauguzi. Mwingine hapa anasema ni Peter Sikulu kutoka Kapomboi, anasema tumeumia kutokana na mgomo wa wauguzi. Mimi mwenyewe ninatakikana kufanyiwa upasuaji wa mwisho, lakini mgomo umeniumiza. Mwingine hapa anasema pay the nurses, hii mambo ya kuongea haitaleta chakula kwa meza. Mwingine naye, rais aelewe ya kwamba yule anayeumia ni mwananchi wa mapato ya chini, kwa sababu hawezi kwenda hospitali za kibinafsi. Ni baadhi ya jumbe tu ambazo zimetumwa kufuatia swali letu. Je, mgomo wa wauguzi Umekuathiri vipi? Tunazidi tu kuzungumza na Halima Aden ambaye ni mwakilishi wa muungano wa wauguzi katika kaunti ya Machakos pamoja na Joy Mdivo ambaye ni wakili. Mwasikiza vile Wakenya wanasema, Halima, wanataka wauguzi warejee kazini. Sasa kama katika kaunti ya Kisumu kwa mfano, tatizo liko wapi? Maanake kama kaunti zingine zimeweza kulipa, mbona kaunti ya Kisumu, kaunti ya West Pokot, kaunti ya Trans Nzoia, kwa nini zikose kukubaliana na wauguzi waweze kurejea kazini?
Trans Nzoia.
Ningesema ya kwamba kwa sasa, kumbuka migomo imekuwa katika kaunti tofauti tofauti kwa wakati tofauti. Kaunti ambazo zimelipa zimelipa. Inamaanisha katika hizo kaunti gavana wa hiyo kaunti na serikali yake inajali maslahi ya wananchi wao. Kaunti ambazo zimekubaliana na kuahidi zitalipa vile vile, wamesema hawana fedha lakini watalipa kwa wakati fulani. Kaunti ambazo mpaka sasa wauguzi wako kwa mgomo zinakwambia ya kwamba magavana na serikali yake ambao wako kwa hizo kaunti hawajali mambo ya wagonjwa na wananchi ambao wako chini yao, kwa sababu hili ni jambo rahisi. Kaunti zote zingeonyesha huruma na nia ya kutaka kulipa, kila mtu angeenda pale na waongee kwa sauti moja na wakubaliane, tufanye hivi.
Nia.
Zile kaunti ambazo zinaweza lipa zilipe. Sisi wote tuandikie SRC barua, tuwaambie tupatieni jibu la kutuambia tulipe wauguzi. Lakini sasa kila gavana akijipiga kifua, hilo si nia la ugatuzi. Ugatuzi ulikuwa upeleke afya kwa mwananchi, na afya kwa mwananchi lazima kuna wale wahudumu wa afya. Rais mwenyewe ana zile ajenda zake nne na afya ni moja. Nimeona First Lady anaendelea kufanya mazoezi, kufanya ile Beyond Zero. Hata yeye tunangoja sauti yake, kwa sababu Beyond Zero ni ya wamama wajawazito na watoto. Nani wanahudumia wamama wajawazito? Muuguzi, kutoka mimba siku ya kwanza mpaka azae, mpaka amalize kuzaa. Nani anawapatia chanjo watoto? Muuguzi. Kwa hivyo hata yeye tunangoja sauti yake, aongee na rais, amwelezee kile ambalo tunafanya. Hivi vyote tukiendelea kuongea, tumeona rais anaongea na serikali, anaongea na baraza la magavana, anaongea na wizara ya afya. Tungeomba pia waziri aongee na chama chetu cha wauguzi. Tuna wawakilishi wetu ambao wameongozwa na katibu mkuu, awaite pale aje asikize, because rais ndiye baba wa taifa. Mambo yake akiongea pale yanaharibu ama yanatengeneza.
Na ni nini ambacho kimezuia haya mazungumzo kuwepo, haswa tukiwa tunatarajia kuwa ama ilikuwa inatarajiwa kuwa hata Wizara ya Leba ilikuwa inapaswa kuongoza mazungumzo haya?
Mazungumzo ya wizara ya leba yanaendelea. Kuna pia hiyo kesi ambayo tunafaa kwenda Jumatatu, na ni matumaini yangu na nina ujumbe kutoka kwa katibu mkuu ya kuwa wanaendelea kuzungumza, na hata zile kaunti ambazo wauguzi bado wamegoma watazungumza. Na ikifikia, haya ni maoni yangu, ikifikia wakati mgomo katika hizo kaunti usitishwe, hatujamaliza vita. Sisi kama wauguzi tumevumilia ya kutosha. Tushagundua serikali haitujali, lakini sisi tunajali Wakenya. Tutaendelea kuwahudumia hata zaidi.
Kwa hivyo inamaanisha kuwa mtasitisha mgomo?
Lakini kile tungesema, katibu mkuu na wenzake ambao wako katika ofisi yetu ile ya national watazungumza na hizo kaunti ambazo, because hata mgomo ukisitishwa hauwezi sitishwa hivyo tu. Hawawezi tembea tu kama mbuzi warudi kazini. Lazima katika hizo kaunti wakae chini wakubaliane watarudi vipi. Wakisharudi pengine tutarudi mahakamani. Chama chetu tulipewa kotini, na tunajua ya kwamba hata huu mkataba koti itapeana amri tulipwe. Wasipotulipa, serikali yenyewe, na ningetaka Wakenya wajue hili, serikali yenyewe ndio itasukuma Wakenya, wauguzi wa Kenya nzima kwenda mgomo. Kukiwa na mazungumzo, kukiwa na makubaliano, hatutagoma. Makubaliano haya, hii pesa kidogo 3,000 ilikuwa inamaanisha kuwe na amani kwa miaka 4. Lakini inaonekana kuna watu pahali hawataki amani na wafanyikazi kwa miaka hiyo 4. Kwa hivyo sisi tunatarajia koti na wizara ya leba itushughulikie.
Naam.
Wakishindwa, Wakishindwa, tutarudi bado tutagoma, kwa sababu kugoma iko katika katiba na sisi ni wafanyikazi.
Naam.